Hiyo hiyo ya Sabasaba, wafuasi wa Azimio walioshiriki maandamano kutoka mtaani Kibra hadi katika uga wa Kamukunji jijini Nairobi waliwashangaza wengi kwa jinsi maandamano yao yalikuwa ya amani. Wafanyabiashara waliohofu na kufunga biashara zao waliduazwa na jinsi ambavyo hamna kilichoibwa wala kuharibiwa na waandamanaji hao. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Mgala muue na haki umpe. Ijumaa asubuhi katika mtaa wa Kibra, wafuasi wa Azimio wakiitika wito wa kiongozi wa muungano huo Raila Odinga kujiwasilisha katika uga wa Kamukunji. Matembezi yaliyoanza katika eneo la Olympic mtaani humo yalifululiza bila visa vya utovu wa usalama. Kila baada ya hatua kadhaa, watu walionekana kuwa viongozi wa matembezi hayo na ambao walidinda kusema nasi walisimamisha msafara huu kuwakumbusha waandamanaji kudumisha amani. Hata hivyo, wafanyabiashara ambao wameathirika na hali kama hii hapo awali hawakusubiri cha zamani kiwafike. Kwa haraka, kabla ya kufikiwa na umati huu, walifunga biashara zao. Wateja nao wakitoka nje kushuhudia yanayojiri, tafuna tafuna zao zikikamilikia nje ya eneo la maakuli, wapita njia wakirudi mbio kwa hofu. Hata hivyo, cha kushangaza wafanyabiashara na wapita njia hapa ni kuwa waandamanaji hawa hawakugusa chochote kisicho chao. Maafisa wa polisi waliokuwa ngangari kukabili utovu wa sheria wakiwatupia macho ya upekuzi tu, huku wengine wakiabiri gari hili la usafiri wa umma ndani na nje, wengine walikwenda kwa miguu kupitia barabara ya Ngong kisha ile ya Mbagathi. Safari ya kuungana na wenzao katika uga wa Kamukunji ikafanikishwa bila vitoa machozi. Hali ilikuwa hiyo hiyo kwa hawa waliotoka katika uga wa Jacaranda huko Embakasi, wakastahimili kibaridi kikali na manyunyu ya asubuhi kwa nyimbo na densi hadi katika uga wa kihistoria wa Kamukunji. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.